Na lazima muelewe kwamba mnafanya kazi kubwa na kazi ya kizalendo ambayo ushahidi wa kile mtakachokiacha hapa kitawafanya tuwakumbuke pengine kwenye maisha yenu yote, hata baada ya maisha yenu, kwa sababu manufaa yatakayokuja hapa ni ya vizazi vingi ambavyo vinakuja kutokea hapo mbele. Kwa hiyo wakati tunashika majembe na sululu, tuamini kwamba tunafanya kazi ya kitaifa, si ndio?
Ndio.
Usiamini kwamba unafanya kibarua ili ulipwe, hapana. Hebu amini kwamba unafanya kazi kubwa ya kizalendo ambayo utaacha historia.
Ndio.
Jiweke kwenye nafasi ya wazee wetu zamani walivyokuwa wanabebeshwa mizigo kwenye kujenga reli ya kati ambayo mpaka sasa hivi tunaitumia, sawa sawa? Na sisi tujiweke kwenye nafasi hiyo. Tukijiweka kwenye nafasi hiyo, tutalinda rasilimali ambazo ziko kwenye mradi huu, lakini vile vile tutalinda kazi yetu, kwa maana tutafanya kazi kwa mujibu wa maelekezo ambayo tunapewa. Changamoto kubwa ambayo tunayo kwenye miradi kama hii kwa watu wa Kigoma, wengi wao wanakuwa sio waadilifu sana kwenye maeneo ya kazi. Wanaaminiwa, wanapewa fursa kama hizi, lakini hawazitumii vizuri. Wengi wamekuwa sio wachapakazi, wamekuwa na uvivu mwingi, lakini wengine wakishapewa zile fedha tu Ijumaa au mwisho wa mwezi, basi wiki inayofuata haonekani kabisa eneo la kazi. Anakaa huko anafanya matumizi mpaka ziishe ndio anarudi. Kwa hiyo mnampa kazi engineer hapa kila siku kuwa anatafuta watu wapya, wakati tayari nyinyi mpo na mmeshaelewa mazingira ya kazi na vitu kama hivyo. Kwa sisi tuwaombe sana muendelee kukitunza kibarua chenu kwa maslahi mapana ya taifa na familia zenu, lakini vile vile muwe wazalendo kwa ajili ya kulinda mradi. Ziko changamoto za wiziwizi wa nondo, simenti, kokoto katika maeneo ya miradi kama hii ya serikali. Sasa mkiwa mnaruhusu hivyo vitu vitokee, maana yake tutakuwa tunahujumu miradi ambayo serikali imeweka fedha nyingi kutuletea, na mwisho wake tutakuwa tutimizi ile kazi ambayo imekusudiwa, mradi utachelewa. Juzi tulikuwa tunakagua mradi kule na mheshimiwa, tumeenda tumekuta watu wanaiba bomba za maji, wanafukua wanaiba bomba za maji. Sasa matokeo yake nini? Matokeo yake ule mradi mpaka leo haujakamilika, mradi ambao ulitakiwa ukamilike mwaka jana mwezi wa 4. Kwa hiyo sasa hilo lisitokee hapa, tulinde rasilimali ambazo zinaletwa hapa ili mradi uweze kukamilika kwa muda ambao umekusudiwa.
Katibu tawala wa wilaya ya Kigoma, lakini meneja wa TANESCO mkoa wetu wa Kigoma, pamoja na injinia wa mkoa, lakini site engineer aliyoko hapa na management timu yako, meneja wetu wa mkoa wa TANESCO Kigoma, watumishi wote wa TANESCO, lakini vijana wangu mlioko hapa, tunajionea mnaandika historia kama ambavyo ameeleza Dasi hapa. Ni ukweli usiopingika kwamba bila nyinyi kuanzisha mradi huu pengine usingekuwepo leo hapa, na mmeweka historia. Huko tulikotoka, umeme wa Kigoma tumekuwa tukiuzalisha kwenye majokofu huko huko. Ukienda mjini unaweza kujionea mashine zinavyozalisha umeme, lakini sasa tunakwenda kuondoka kwenye uzalishaji huo wa kutumia mafuta ya diesel, tunakwenda kuzalisha umeme ambao Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuletea fedha zaidi ya bilioni 432 kutoka umeme unaotokea Nyakanazi mpaka hapa, lakini kwa taarifa nilizonazo umeme utatoka pia Malagarasi mpaka hapa wa bilioni 335, lakini hapa Tabora pia tutaupata wa zaidi ya bilioni 154. Hii yote ni miradi ambayo nyinyi mnaandika historia kuja kuitengeneza hapa, kuisimamia. Mmepata ajira. Kwanza wewe binafsi unatengeneza maisha yako, lakini najua mnahudumia familia zenu. Wako wenye familia, mke, watoto, wako ambao hawajaliwa na kuwa na mke, lakini mnahudumia wazazi, wajomba, babu. Najua mko hapa, mkipata chochote unapeleka nyumbani. Hii ni heshima pia ambayo mmeipata. Hebu fikirieni nyie, sio wote mliopata nafasi fursa hii. Sio kwamba kuna watu waliomba wachache ndo mkapata nyie. Kuna kundi la watu wengi waliomba nafasi kama mlionao nyinyi ili waweze kupata ajira hapa, lakini hawakufanikiwa, nyinyi mkaaminiwa. Imani ambayo mmepewa na meneja wetu wa TANESCO wa mkoa na site engineer ambaye yuko hapa anawasimamia, na nyinyi muendelee kutoa uaminifu. Haya ambayo mnaelekezwa, fanyeni kazi bila kinyongo, tangulizeni uzalendo, tangulizeni ujamaa. Fedha unaoipata iweke, leo utaitumia, kesho utaitumia, itakuhudumia we mwenyewe. Unaweza ukajenga kajumba kako, unaweza pia ukaamua kufanya jambo lingine la maendeleo kimaisha, hata kwa uchumi, ukaamua kutafuta kashamba kwa sababu umepata kafedha hapa. Jitoeni kwa moyo wenu, kwa nguvu zenu.
Lakini pia lindeni vifaa vilivyoko hapa. Hapa tuna material mbalimbali ikiwepo simenti, lakini tuna nondo, tuna misumari na vifaa vingine mnavyofanyia kazi. Nina imani haya yote yanawajengea heshima nyinyi kuwepo hapa. Isitokee mtu mwingine akafanya udokozi, manake haitakuwa na tija. Unamkomoa nani? Unawakomoa watoto wako wajao, unawakomoa wajukuu zako wajao, unawakomoa wazee wako, unawakomoa kaka zako ambao ndio wameamua kuwekeza viwanda mbalimbali kuja kutumia umeme huu. Kwa hiyo tukiwa walinzi wazuri, huu mradi utanufaisha wengi, kwa sababu mradi huu wa umeme hapa Kidahwe, mnapoutengeneza extension hii, umeme huu utakaa miaka 100 na zaidi. Kama ambavyo mnafahamu, iko miradi tulionayo imepita zaidi ya miaka 100. Reli ya kati ni ile pale. Ukipiga hesabu tangu reli ya kati ilipojengwa ina zaidi ya miaka 100. Manake umeme huu utakuwa leo, utakuwa kesho, Mwenyezi Mungu atatuita sisi, umeme utaendelea kuwepo, lakini historia itaandikwa kwamba waliosimamia mradi huu hapa Kidahwe ni hawa vijana. Na meneja, mimi niombe sana, kwa kadri utakavyojaliwa, tafuta kitabu kizuri ambacho utaingiza majina ya vijana hawa wote kwa ujumla wao, jina lake, anapotokea, namba yake ya simu na siku alipoingia hapa kuanza kutekeleza mradi huu. Mimi kwangu, mkuu wa wilaya ya Kigoma, nitakuwa nikipita naweka kumbukumbu yangu kwamba mradi huu umesimama kwa sababu ya vijana wangu hawa walioko hapa, walipigania na kuhakikisha kwamba wanafanya. Na nyie mnajiwekeza leo, kama mmeweza kufanya mradi huu kwa uadilifu na uaminifu, ina maana katibu tawala huyu wa wilaya atawatumia tena kwenye miradi mingine, kwa sababu mmeonyesha moyo na uwezo wenu mkubwa. Tuna miradi mingi sana mikubwa ya kimkakati inayokuja kuanzia sasa. Nina imani baada ya mradi huu tutawatumia kwenye maeneo mbalimbali. Mfano leo niwaambie, tunajenga chuo kikuu cha madaktari bingwa mkoa wetu wa Kigoma kwenye wilaya ya Kigoma. Tuna zaidi ya bilioni 37. Nguvu kazi tutaitumia kutoka kwenu, na kwa sababu mmeonyesha kuwa waaminifu na muendelee kuwa waaminifu. Lakini hospitali ya kisasa ile kanda ya tunapotoka Dar es Salaam ya Muhimbili inakuja kujengwa Kigoma. Uaminifu wenu tutawachukua mwende mkafanye pale. Kuna miradi mingi tunayozungumza leo mnafanya hapa. Tunakwenda kujenga kiwanda cha kujengea meli. Mheshimiwa Rais ameleta fedha zaidi ya bilioni 322. Maana yake tutawachukueni nyie vijana. Kiwanda kile ni kikubwa cha kisasa, mtafanya kazi kwenye hayo maeneo. Hawa wanaochomelea hapa, tunakwenda kujenga meli ya kisasa bilioni 158. Ina maana katibu tawala anapopata orodha yenu, nyie ndo wa kwanza kuchukuliwa ili muende pale mkatumike. Rai yangu, ninawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu, na tunaweka heshima hii, na kwa kweli mpokee na salamu za mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Tobias Andengenye, Kamishna Jenerali mstaafu, na anawatakia kila laheri kwa namna ambavyo mnafanya kazi kwenye mradi huu mzuri wa kisasa na wa kisayansi na wa kihistoria. Mfanye kwa uadilifu na kwa uaminifu, ulete matunda kwenu. Mimi niwashukuru sana.